Mtazamaji wa Asili Yetu TV, habari za mchana wa leo, ikiwa ni siku njema kabisa, siku ambayo iko poa, tukiwa tunaendelea na majukumu ya kila siku ya tarehe 24 mwezi Aprili 2025. Asili Yetu TV habari muda huu tupo katika upande wa nyanja tofauti tofauti tukiangazia matukio yanaenda kujiri ndani ya mkoa wetu wa Njombe na kwingineko. Wadau wa maendeleo wanazidi kujitokeza katika maeneo tofauti tofauti ili kuyapa nguvu maendeleo kwa kutoa misaada ya hapa na pale kwenye jamii ambazo zinatuzunguka. Na siku ya leo tunaungana naye moja kwa moja, anaitwa Hansi Luwanja. Yeye ni mdau wa maendeleo ambapo siku ya leo ameenda kujitolea kile ambacho Mungu amemwezesha, na tunapenda kutamani kujua kwamba kulikoni Hansi Luwanja yuko wapi na kipi ambacho amekwenda kujitolea. Basi ungana nami kupitia mahojiano haya ya moja kwa moja kupitia Asili Yetu TV. Naitwa Mzee Watatu, nyuma kama kamera niko naye Kevo Mnyama. Endelea kunipa nafasi na macho yako kunisikiliza ili kujua kwamba kipi kinakwenda kujiri katika upande wa nyanja za kimaendeleo na jamii kwa ujumla ndani ya mkoa wa Njombe. Niko namtafuta Hansi. Katika laini niko naye Hansi Luwanja. Kaka Hansi,
Naam.
habari ya mchana?
Njema kabisa, habari za kwako?
Habari yetu ni nzuri na uko live moja kwa moja kupitia Asili Yetu TV Njombe, Tanzania.
Naam.
Tunatamani kufahamu kwanza majina yako na wapi ulipo hivi sasa pande za mkoa wetu wa Njombe.
Naitwa Hansi Obadia Luwanja.
Ndio.
Mwenyeji wa Mtwango na mzaliwa wa Mtwango ambaye nimekuja sasa hivi Nyombo.
Ndio.
Nyombo Sekondari hapa, nafikiri ni kata Ikuna bila shaka.
Yeah.
Lakini Nyombo napita hii kutoka Kibena unashuka huko kama unaenda Lupembe.
Ndio.
Kijiji kipo pembezoni mwa hii njia, barabara kuu ya kwenda Lupembe au ukitoka Lupembe kwenda Njombe.
Yeah.
Kwa hivyo nimekuja hapa Nyombo Sekondari kwa ajili ya kuweza kusaidia vifaa vya michezo. Hili ni eneo tofauti na ninaloishi mimi, lakini kuna watoto ambao wana vipaji lakini kama shule hawana vifaa vya michezo kabisa.
Ndio.
Sio kwamba wana uhaba kwamba viko vichache havitoshelezi, hawakuwa na vifaa kabisa vya michezo. Hivyo na mimi basi kwa namna yoyote nikakuta nije niweze kuwasaidia.
Asante. Mdau anatamani kufahamu kwamba shule hiyo ambaye haina kabisa vifaa vya michezo ni shule inamilikiwa na serikali au ni shule ya binafsi?
Ni shule ya serikali, ni Nyombo Sekondari ambayo hii ina mwaka wa pili sasa. Ina kidato cha kwanza mpaka cha pili, ni shule mpya.
Okay.
Ni shule mpya, kwa hivyo hawana jezi. Na mimi kama mdau wa michezo ambao tunafanya hizi ishu za michezo maeneo mbalimbali ndani ya mkoa wetu wa Njombe na wilaya yetu ya Njombe, basi nikakuta na mimi sehemu ya kipato changu kidogo walau tugawane na wahitaji hawa. Hawa watoto wanaosoma hapa, yawezekana wazazi, watoto wenyewe hakuna ninayemfahamu. Kwa hivyo basi nikawiwa na mimi ngoja niwasapoti ninachokiweza japo kidogo. Hatutoi kwa kuwa tunavyo, hatuna, lakini hivyo vidogo walau basi tutoe sadaka kwa wenzetu.
Asante. Tunatamani kujua aina ya vifaa ambavyo umewapelekea kama mchango wako na mdau wa michezo pia, ni aina gani ya vifaa hivyo?
Asante. Nimeleta vifaa kwa maana ya jezi.
Ndio.
Jezi seti moja, lakini nimewaletea na mpira ya futiboli hivyo hivyo. Kwa hivyo zenye thamani yapata karibu 300,000 kasoro hivi.
Ndio.
Kwa hivyo ni 200,000 na kiasi ambavyo nimekuta mimi sadaka yangu niweze kuwapa, na wao hawakuhitaji fedha mkononi, walihitaji vifaa vyenyewe.
Ndio.
Kwa hivyo na mimi nikakuta basi sadaka yangu niitoe kwenye vifaa vya michezo, kwa sababu ndio ilikuwa kiu yangu kwamba kuona vijana wanakuza michezo.
Asante.
Kubwa ukubwa. Naam.
Ndio.
Naam.
Tunatambua kwamba michezo ni afya na michezo pia ni sehemu ya kutengeneza akili ya mwanafunzi. Vipi mapokeo kwa ujumla kati ya walimu lakini pia wanafunzi kwa ujumla, mapokeo yamekuwaje mara baada ya kupunguza angalau changamoto hiyo ya vifaa vya michezo?
Watoto kwa kweli wamefurahi, na kiongozi wa wanafunzi na kiongozi wa michezo nafikiri utapata wasaa wa kuzungumza naye mwishoni baada ya kuzungumza na mimi na mkuu wa shule, lakini atazungumza na wewe kwa ajili ya wewe kuwa na uone shuhuda ambazo wao wamefurahi kiasi gani kwa niaba ya wanafunzi. Lakini kwa ufupi tu wameshukuru sana sana sana, na mimi sikutegemea kwamba watakuwa wamefanya kusanyiko kubwa la kiasi hiki. Nilijua nafika hapa nampa mwalimu au niagize kwenye basi wapokee, au kwa mtu yeyote, au mimi mwenyewe nikifika niache na kuondoka niendelee na majukumu yangu, lakini nimekuta wamejiandaa kwa mapokezi makubwa kwa ajili ya vifaa hivi, lakini pia na staff ya walimu yote kwa ujumla wameshukuru, mwalimu mmoja mmoja, lakini na staff kwa ujumla wameshukuru na wamefurahi kwamba angalau sasa wana kitu cha kuwafundishia watoto. Kwa hivyo kwa ujumla wameshukuru sana. Na mimi pengine niseme kwamba watu wengi tuna ile ya kutofahamu sawa sawa. Tunavyohukumu kwamba Njombe haikui kimpira au Tanzania haikui kimpira. Kwanza nje ya kuanza kulipeleka shida kwa mtu mwingine, aidha tatizo kwa mtu mwingine, anza mwenyewe. Mimi Hans nimefanya nini ndani ya kaya kwa ajili ya kuinua michezo, ndani ya mtaa wangu kwa ajili ya kuinua michezo, ndani ya kijiji changu kwa ajili ya kuinua michezo. Ukija hapo uulize kwenye ndani ya wilaya, mkoa na taifa langu nini nimefanya. Ukiona hakuna ulichofanya, pia ni sehemu ya wewe kutokukuza michezo. Ukiona umefanya kimojawapo, basi una uwezo wa kuhukumu siku kwamba kwa nini michezo haikui huku nimefanya wajibu wangu 1, 2, 3. Hivi vidogo tulivyo navyo, kila mmoja aliko ametoka vijijini alikozaliwa, tusisahau kuzipeleka fadhila, na wakati mwingine hata popote pawahitaji, hata kama hatukuzaliwa huko au hatukukulia huko au hatuna ndugu huko. Ukijaliwa kutoa sadaka pamoja na makanisani, misikitini na vivyo na kokote kule, basi sadaka zingine zinafaa hata kwa hawa waja wa Mwenyezi Mungu mwenyewe, ili kuweza kuwasaidia waweze kuimarisha vipaji vyao na karama zao waweze kuzikuza. Huwezi kujua leo, pengine baada ya leo na kesho wewe utakuwa umemwepusha hapa kijana kwa ajili ya kuimarisha afya na kuinua hiki kipaji, atakuja awe nani kwenye hii dunia. Hivyo ukijaliwa kutenda mema, wewe tenda tu. Ukijaliwa kwenye hii dunia kutenda mema, tenda tu pasipo kujali watu watakushukuru au vinginevyo. Wewe fanya kwa wakati wako, maana tunaamini tunaishi mara moja na kutoweka.
Asante Bwana Hansi, nashukuru, lakini natamani kuongea na mwalimu ambaye ni mhusika katika shule ya sekondari Nyombo.
Asante. Asante sana.
Halo.
Halo, habari ya mchana mwalimu?
Nzuri, sijui wewe huko.
Huku hatujambo, huko unaongea na Asili Yetu TV kutoka Njombe hapa. Tunatamani kujua majina yako kwa ujumla.
Naitwa Anastasia Jeremia Nchemwa.
Ndio.
Mkuu wa shule ya sekondari Nyombo.
Asante. Shule ya sekondari Nyombo tumeambiwa na mdau kwamba ni shule mpya, lakini kubwa zaidi changamoto la upande wa michezo ikiwemo pamoja na vifaa. Mbali na kupokea msaada wa baadhi ya vifaa vya kimichezo, tunatamani kujua aina nyingine ya changamoto ambazo zinawakumba kwenye hususani upande wa michezo pia.
Asante. Kama ulivyotangulia kusema, ni kweli kama ilivyo ni shule mpya imeanza mwaka jana.
Ndio.
Kwa hiyo kwenye upande wa michezo tulikuwa hatuna jezi na hatuna mpira, lakini isitoshe kusema kwamba tulikuwa tushiriki michezo.
Ndio.
Tulikuwa tunashiriki, lakini kwa kuazima jezi kutoka kwa shule nyingine au baadhi ya kijiji na mipira hivyo hivyo. Lakini kwa leo tumepata kuletewa jezi seti moja ya mpira wa miguu football pamoja na mpira. Kwa kweli tunashukuru.
Ndio.
Na tunaamini kwamba katika sekta ya michezo tutaendelea kufanya vizuri katika ngazi ya shule, ngazi ya kata, ngazi ya kanda, wilaya, mkoa na hata taifa.
Tunatamani kufahamu vipi upande wa miundombinu ya kimichezo, tukizungumzia viwanja, hali ikoje? Kama kidogo palikuwa pana changamoto tu upande wa vifaa, vipi upande wa miundombinu ya kimichezo?
Asante. Kwa swala la miundombinu, mpaka sasa hivi tuna uwanja wa netball ambao ni mpira wa pete wa wasichana.
Ndio. Ndio.
Lakini pia na volleyball. Changamoto bado ipo kwenye uwanja wa football, lakini kwa sababu shule ya sekondari Nyumbo imepakana na shule ya msingi, kwa mara nyingi kwenye zile ratiba za michezo tunatumia pia ule uwanja wa shule ya msingi ambao ndio uwanja wa kijiji cha Nyumbo.
Ndio. Okay. Tunatamani kujua sasa kwamba changamoto ya kukosa kiwanja kwa ajili ya mchezo wa football ni kwamba nafasi ni finyu au ni namna ya kutengeneza miundombinu nafasi iko ya kutosha?
Asante. Changamoto mojawapo, shule imejengwa sehemu ambapo kuna mlima.
Okay.
Kwa hiyo tumejaribu kufanya setting na kuona kwa vile vigezo vya uwanja wa mpira wa miguu inakuwa ni changamoto kidogo.
Ndio.
Kwa hiyo bado tunaendelea kuona eneo lipi linaweza likafaa kwa ajili ya kuandaa uwanja huo wa football.
No. Asante. Sisi kama Watanzania na wadau wa michezo tunatamani kupata neno kutoka kwako kwamba wapi ambapo wadau tuelekeze nguvu kwenye upande wa kuinua vipaji hususani vya michezo kwenye shule hiyo.
Asante. Kama nilivyotangulia kusema awali, tulikuwa hatuna vifaa kabisa vya michezo na leo tumeweza kupokea jezi seti moja kwa ajili ya mpira wa miguu, lakini pia na mpira mmoja. Bado tunahitaji jezi nyingine kwa ajili ya mpira wa football ambao ndio soka na mipira yake, lakini pia kuna mpira wa netball ambao ni mpira wa pete wa wasichana, hatuna jezi kabisa, na jezi zake kwa timu ni wachezaji 7, lakini ukijumlisha na wakiba ambao tunasema ni jezi, jumla inakuwa wachezaji 10. Hivyo hivyo mipira kwa ajili ya pete, lakini pia kuna mchezo wa volleyball hatuna kabisa vifaa ikiwemo nyavu hiyo, mipira pamoja na jezi.
Asante. Mimi ni kushukuru mwalimu, lakini kama kuna mwanafunzi wa kuongea naye karibu hapo nitashukuru ili kujua hali yao kwamba wamepokeaje vifaa hivyo kutoka kwa mdau.
Sawa, mwanafunzi huyu hapa.
Asante. Halo, habari yako?
Nzuri sana.
Marahaba, haujambo?
Sijambo.
Unaitwa nani?
Naitwa Ombeni Geoffrey Ngoo. Mimi ni head girl wa Nyumbo Sekondari.
Okay, unasoma kidato cha ngapi?
Cha pili.
Asante. Vipi mapokezi ya vifaa ambavyo mdau amejitokeza kwa ajili ya kusapoti vipaji vyenu, mmepokeaje kwa ujumla kama wanafunzi?
Kwa ujumla si tumefurahi kwa kweli, ni kwa sababu tulikuwa hatuna kabisa vifaa vya michezo, haijalishi mpira, jezi zilikuwa hazipo.
Asante. Na unatamani kama mdau mwingine anajitokeza kwa ajili ya kuwasapoti, awasapoti upande wa kifaa gani au vitu gani ambavyo unaona vikipatikana mambo yataenda vizuri upande wa kimichezo na taaluma kwa ujumla?
Asante. Natamani labda ajitokeze mdau mwingine atuletee nyavu za volleyball, mipira ya volleyball na jezi za volleyball na netball.
Asante. Mimi nikushukuru.
Asante.
Asante. Mtazamaji wa Asili Yetu TV, tulikuwa na mahojiano ya moja kwa moja kutoka Nyombo Secondary School iliyopo kata ya Ikuna Njombe vijijini, ambapo siku ya leo mdau Hansi Luwanja amekwenda kusapoti katika eneo la kimichezo na amejitolea baadhi ya vifaa vya kimichezo kuhakikisha kwamba ananyanyua taaluma ya kimichezo. Na si hivyo tu, ametoa rai kwa wadau wengine pia kuendelea kujitolea vifaa vingine, lakini kuhakikisha kwamba michezo na taaluma katika shule hiyo Inaendelea kufana na kufikia katika malengo ambayo tunakuwa tunategemea kwa wanafunzi wetu ili kupata vitu vizuri na vipaji endelevu kwa taifa la Tanzania kwa ujumla. Endelea kuitazama Asili Yetu TV. Haya ndiyo yaliyotujiria kwa siku ya leo kupitia meza yetu ya habari mchana wa leo. Naitwa Mzee wa Tatu na hii ni Asili Yetu TV. Endelea kuwa naye. Nilikuwa naye Kevo Mnyama. Asante mpaka mara nyingine tena, endelea kuwa nasi.